Ndugu zangu, ni kwa nini tunaendelea na mashirikiano baina ya ofisi yetu, serikali pamoja na taasisi za dini? Taasisi za dini zimeendelea kuwa ni muhimili mkubwa sana wa maendeleo ya watu wetu, amani na umoja wa watu wetu, lakini pia utulivu ndani ya taifa letu. Ni mashirika ya dini yameisaidia serikali kwa kujenga mashule, hospitali na kugatua huduma mbalimbali katika jamii yetu. Lakini wakati serikali ikishughulika na viwiliwili, mashirika ya dini yameendelea kulea roho za watu wetu, kuwatuliza, kuwapa imani na matumaini, kuwaeleza juu ya upendo na mshikamano, juu ya mahubiri ya umoja na uvumilivu katika jamii yetu. Na kwa msingi huo serikali itaendelea, na kama inavyoendelea sasa, kuendelea kutoa ushirikiano wa dhati kabisa kwa taasisi zote za dini ikiwemo Anglican na makanisa mengine na misikiti na kila mmoja, kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anapata nafasi ya kupewa ushirikiano na serikali hii ili kutimiza malengo na ndoto ambazo zimewekwa na mashirika yetu ya dini. Jambo la mwisho, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesisitiza swala zima la mashirika ya dini kupewa ushirikiano katika uendeshaji wa shughuli zake. Na sisi kama wasaidizi wake katika ngazi ya mikoa na wilaya tumeendelea kuendelea kufanya hivi. Niwaombe viongozi wa dini kupitia kamati zetu za amani. Hapa Ubungo kamati ya amani inafanya vizuri sana na muipigie makofi mengi sana. Tuna kamati ya amani ambayo inawashirikisha viongozi wetu wa dini hawa, wanapata nafasi ya kuishauri serikali, kuikosoa serikali, kuitia moyo serikali katika namna ambayo lugha na utaratibu ni mzuri sana. Ndio maana hakuna siku utasikia serikali inaparuana na viongozi wa dini katika wilaya yetu. Kwa sababu viongozi wa dini wanao uhuru wa kuleta ushauri wao na maoni yao kwa wakati na kwa ufanisi bila vikwazo. Imetusaidia kuboresha mambo yetu katika uendeshaji wa shughuli za serikali, imetusaidia kuboresha huduma yetu katika kutatua kero za wananchi, imetusaidia kuondoa kasoro zilizopo katika miradi ya serikali, imetusaidia kujua ni nani anakwamisha wananchi katika huduma zetu za kila siku, na hilo ni jambo la muhimu sana. Kwa kamati zetu za amani ziongezeeni makofi, zinafanya vizuri sana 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 sana. Lakini pia nikushukuru Vika pamoja na Baba Askofu kuwaruhusu wasaidizi wenu kuwa wajumbe wa hizi kamati. Maana kamati zinaweza zikawepo, lakini makanisa yasiruhusu, mabaraza ya Kiislamu yasiruhusu, CCT isiruhusu, si ndio? Na hakuna mtu atakulazimisha. Lakini tunapata kamati nzuri za amani kwa sababu nyinyi viongozi wa dini mmewaruhusu wasaidizi wenu kuwa wajumbe wa kamati zetu.